Uje upesi umkubali mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sa. Eri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka zitakuwa kwetu mbinguni juu.
Kabla ya kuomba Mungu ni lazima tuulize, inawezekana kati yetu kuna watu ambao tangia kuzaliwa kwao hawajapokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakiwepo watabaki hapa ili tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tazama tumesimama mbele ya wacholi wako ambao wamejitambua ya kwamba wako mbali sana na wewe kwa sababu ya tabia na mienendo mbaya ambayo wanaitenda mbele zako. Wamejitambua na wameanguka kifudifudi kwa kujililia kwako na kusema kuomba msamaha ya kwamba wastahili. Wamekuja kujililia kwako Mungu ili upate kuwasamehe. Na muda huu tunasimama tunaombea katika jina la Yesu. Bwana Yesu, uwasamehe kwa yote wanayoyatenda, kwa yote wanayoyaona yasiyofaa, wanayoyatenda mbele yako. Wameanguka kifudifudi na kuomba msamaha, na muda huu tunawaombea msamaha. Bwana Yesu, wasamehe kwa sababu hawajue wanalolitenda. Bwana, kutana nao, tunaomba uwaoshe na damu yako iliyomwangika pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ukiisha kuwatakasa Bwana Yesu, tunawaomba uwajaze nguvu za Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu awasimamie, awaongoze na wafundishe kujua jinsi ipasavyo kukuamini na kukutumaini wewe. Onekana Bwana, onekana kwa kila mmoja, mtendee makuu na maajabu, ili ajue wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Asante Bwana Yesu, tunaamini na tuna matumaini utatenda yote kupitia jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru, amen. Wale ambao wanajijua hawajapokea Yesu tangia kuzaliwa kwao, wabaki hapa ili tuwaombee. Nyinyi wote mwisha mpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, tunashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunakwenda kukaribisha kwaya ambazo zinakwenda kufuata. Karibuni. Lakini tukomboe muda.